UKIJUA kuoga na kuchamba ujue. Waliosema nyumba si mlango, funguo uingie ndani walikuwa na maana kubwa katika walichokidhamiria. Wengine husema nyumba ni jiko na hata wengine husema nyumba ni choo. Cha msingi ni kukoteza usafi wa kitu, na usafi unaoshadidiwa hapa ni wa ndani, si wa juu juu. Kuna wengi huoga na kujisafisha nje nje tu, ila kunakotoka vya kuoshwa au kusafishwa hasa hakuguswi. Hivyo kinachosalia ni uvundo mtupu. Kwa wewe kuwa msafi ni sharti uanze na ndani, kisha baadaye fuatiliza na nje. Maana hapa ni kuwa ukijifanya mtaalamu wa mambo fulani, lazima ujue usuli wa ufanisi wa mambo hayo, sio tu kudakia ufanisi wa watu na kujitapa nao, na kumbe hata asili ya ufanisi huo haujui. Unakuwa huna tofauti na mwenye hoteli ambaye anajisifu kwa utamu wa chakula chake, ila yeye hata kuwasha jiko hajui. Sifa zinakwenda zisikostahiki. Wapishi wanasahaulika na ndio watendakazi. Aidha ni kuwa ukijiingiza katika jambo, basi jua jinsi gani utajitoa iwapo maji yatazidi unga. Kwa hivyo ukitaka kufahamu kitu ni sharti ukifahamu nje ndani, ndani nje. Usiwe mtaalamu wa nadharia na mbumbumbu wa utendaji. Fahamu kuwa ukijua kuoga na kuchamba ujue. Na hiyo ndio akiba maneno.